Kwa hiyo Paulo
And therefore Paul,
anaendelea kumwambia Timotheo, sio rahisi kumtumikia Mungu,
he continues to instruct Timothy, it's not easy to serve God.
sio rahisi.
It's not easy.
Kuwa mvumilivu.
You have to endure.
Unapomtumikia Mungu, si kila siku utapigiwa makofi.
When you are serving God, not every day people will celebrate you.
Kuna siku katika maisha
There are times in life
kuna watu watakusota vidole, kuna watu watakuongea vibaya, kuna watu watakusingizia, kuna watu ambao uliwaombea watakudharau, kuna watu ambao ulijitoa kwao wataona wewe sio kitu, lakini anamwambia vumilia, vumilia katika hii safari.
people will point fingers at you. People will talk evil about you. People will talk against you. There are people you prayed for, they will even look down upon you. There are people you gave out yourself to them and they look at you nothing. But he tells him, endure, endure in this journey.
Kwa hiyo anamwambia ninaona kikombe changu kimeanza kumiminwa, kinaanza kumiminwa.
And therefore he tells them that I can see that my cup has begun to be poured. It's being poured now.
Paulo anamwambia mtoto wake, anamwambia ni kana kwamba kikombe kilikuwa na maji, lakini siku baada ya siku kinaendaga kinamiminwa.
And Paul tells his son that I'm looking at my, it's like my cup had water. But day after day, it continues to pour down.
Mateso na dhiki kinaenda kinamiminwa, kinaenda kumiminwa.
And together with troubles, it continues to pour down, continues to pour.
Nimekuambia mateso yote unayopitia hayakuachagi vile ulivyo.
I told you all the troubles you go through, it never leaves you the way you are.
Machozi unayoyapitia hayakuachi vile ulivyo, yanakufanyaga unamiminwa, unamiminwa.
All the tears you're going through never leaves you the way you are. Every day you are being poured. You are being poured.
Sasa Paulo ameangalia kwenye kikombe kilichokuwa kimejaa.
And then Paul, he looks at the cup that was full in his journey.
Katika safari yake alikuwa sawa, lakini siku baada ya siku alikuwa anaenda anamiminwa, anaenda anamiminwa.
He was okay. But day after day, he continued to be poured. He continued to be reduced.
Sasa imefika mwisho, ni kama imebakia toni ya maji, na ile toni ya maji kikombe kimegeuzwa.
And now, it has come to the end. It is just but a drop of water in the cup. And that drop, the cup has been turned upside down and is told, my time of death has come.
Anamwambia wakati wangu wa kufa umekaribia.